Safi vipi?
Poa mzima.
Safi. Mbona sasa hujaja navyo vile viatu?
Viatu vyangu nimeacha nyumbani, ila pia mama kanambia nisivishone, ataninunulia vingine.
Kwa kumbe mimi ulinidanganya.
Ah, kweli nitaka kuvileta lakini sasa kanambia atanunua vingine, ila kwa sababu unapenda kushona nitakuletea.
Mimi simekwambia tu wewe leta tu, mimi nitashona.
Hebu nifundishe na mimi kushona nione.
Bwana wewe huwezi bwana.
Naweza.
Nolo tatizo lako unapenda masiara bwana.
Sina tobo tu hapo.
Wewe unafikiri rahisi.
Anyway. Ah, baby. Mimi nimekuja hapa leo kuna kitu nataka nikwambie kizuri. Acha ujinga basi.
Mtekenya sana na hiyo bwana. Sasa naona mtekenya. Unajua kutekenya mpaka unanifaa mimi nacheka.
Hasa kukutekenya gani kwa baby? Basi ningekufanya hivi.
Yaani wewe una masiara kweli. Sasa ndio nini namna hiyo?
Sawa. Mimi nilichokuja kuambia hapa baby. Ah, kesho nahitaji nikutoe out.
Unajua ulivyonitekenya mpaka sasa hivi najisikia kucheka.
Wewe kweli? Hebu tuone. Ila Makonde wewe una shida.
Wewe tatizo lako unazingua sana. Sasa mimi nimekuelewa. Ila tukitoka tuchelewe kurudi.
Ah, kesho nahitaji siku ya kesho iwe special tu kwa ajili yangu.
Sasa tukienda huko, mtu hapa akileta viatu kukuta hapa mna mtu, itakuwa sio vizuri.
Lakini baby, si nimekuomba mimi siku ya kesho iwe siku yangu.
Mpaka unataka kuchukua maamuzi mazito kama haya? Eh? Hebu kaa, kaa. Ni mambo mazito. Haya, kaa. Kaa, jipumzishe. Mwanangu, shida nini? Hebu njoo kwanza kwa mama, njoo. Njoo kwa mama. Tatizo nini mwanangu jamani eh? Unataka kufa uniache mimi mamako niko peke yangu?
Nora, nini kimekukuta?
Wachawi wakubwa nyinyi. Mmekuja kuangalia kama dawa zenu zimefanya kazi eh?
Umekuja kumuona tu mgonjwa.
Unakuja kumuona unaona sababu gani naye? Wewe Wajero.
Hapana. Sisi tumekuja kumuona tu.
Wewe unakuja kumuona nani wako huyu? Tulisaidiana kwenda leba. Kwa nini mnanifuata kwenye maisha yangu kiasi hichi? Si nilishaambia mkae mbali na hii familia? Aya, angalieni kwa muondoke.
Mama mwache.
Nishasema sitaki mnifuatilie katika maisha yangu. Nimesema muondoke. Haya. Naangalia kwa mimi eh? Potea. Alafu wewe tangu mwanzo na kutoa ndani na kuuliza mwanangu una tatizo gani? Umejifanya bubu, huwezi kuongea. Ila amekuja yule mwanamke mweusi kaa chungu. Mama waache. Unafikiri napendezwa sana? Hawa watu wamekufanya nini lakini?
Mama, tatizo ni Kipande.
Kipande? Kafanya nini?
Nimemfumania na mwanamke mwingine mbali.
Hey. Si nilikwambia mimi? Wanasema mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nilikwambia tangu mwanzo mwanangu. Asisikia la mkuu vunjika guu. Leo hiki kiko wapi? Mwenyezi Mungu amejibu dua yangu. Haya, amka ukae tuongee vizuri. Amka mama, amka, amka. Nilikwambia mimi yule kijana si lolote si chochote. Alafu unamwangania mwanaume ambaye hana mbele hana nyuma. Mwanaume mshona viatu mwanangu, rangi yenyewe ile nyeusi ti, ukurutu mtupu. Haya, angalia aliyokukuta sasa. Unaionaje hiyo? Imekaa poa eh? Tamu hiyo eh? Nadhani sasa utakuwa umenielewa. Si ndio binti yangu?
Nimekuelewa mama.
Maana na huyo Kipande wako huyo naona kwanza atakuwa labda sijui ndio alikuwa ni Mkristo, sijui ni kitu gani. Mwanangu, jina nililokupa uende ukalitumilie shule. Jina ulionunulia sijui ndio cheti kile. Nora, umekaa nalo mpaka leo hii. Wewe unaitwa Nora ati wewe? Haya mambo ya Nora yametoka wapi? Unakuja unanivalia vinguo vya ajabu ajabu wakati unajua sisi maisha yetu ni maisha ya dini. Umetoka nje ya maadili kabisa mwanangu. Haya, nadhani utakuwa umejifunza sasa. Nadhani utakuwa umejifunza. Haya, nenda ndani kapumzike.
Karibu mama.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Mzima?
Mzima, sijui wewe huko ulikotoka.
Salama. Hivi naomba nikuulize. Hivi una akili kweli? Kichwa chako kweli kinafanya kazi huko? We siku zote unakaa hapa na mchumba wa mtu, maana yake nini? Mchumba wake mwenyewe kaja nyumbani huko analia machozi kwa ajili yako. Kwani una kwenu?
Naelewa mama. Na kila kitu Kipande ameshaniambia.
Sasa
naomba mnivumilie tu kidogo. Mimi nitaondoka hapa.
Nikuvumilie? Katunaua kabisa uchumba wa mtu na kuona kabisa mwanamke na mwanamume mnakaje nyumba moja? Kipande mtoto wa kiume, wewe binti wa kike, mnakaje nyumba moja?
Lakini mimi sijaja hapa kwa nia mbaya, na matatizo mama wangu. Ndio maana niko hapa. Kipande amenisaidia tu.
Msaada kashaofanya unatosha. Msaada aliofanya Kipande unatosha kwako. Mpaka leo umeng'ang'ania humo ndani kuna kuhusu. Mchumba wake kaja nyumbani analia, chozi limemjaa kwa ajili yako wewe. Eh? Nilishakwambia uondoke.
Sawa.
Hapa nikirudi tena nisikukute, uondoke. Umenielewa? Fanya uondoke.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Umenielewa nilichokwambia? Kesho nisikukute. Nikikukuta, hey, utanijua.
Sasa Jenifa, unaenda wapi?
Kipande, shangazi yako leo amekuja. Amenisema kweli, isitoshe ameniambia niondoke humu ndani, matatizo yote yasikute.
Sasa Jenifa, usilie namna hii, utanisababishia makasiriko hivi.
Kipande, kuendelea mimi kubaki hapa itakusababisha matatizo kwenye mapenzi yako wewe na Nora. Ni vyema tu ukaniacha mimi niondoke.
Sasa Jeni, mimi unanipa simanzi namna hiyo, wote ndalala wapi?
Hata kama nikienda kulala nje, nikilala kwenye majalala, labda hii ndio hatima yangu Mwenyezi Mungu aloniandikia.
Wewe mwenyewe utaniambia tayari matatizo yako. Sasa mimi nimekupa msaada, unaondoka tena. Wewe rudi ndani, mimi shangazi nitamalizana naye, usilie Jenifa.
Kunisaidia kwako wewe, unaingia kwenye shida Kipande, nami sitaki kuona upate matatizo kwa sababu yangu. Acha tu mimi niende.
Mimi ndo nimekupa msaada, alafu wewe umeniambia kila kitu kwamba wewe una matatizo na una wazazi ni yatima. Mimi siwezi kukubali uondoke hapo, utaenda kulala wapi? Utaenda ishi wapi wewe?
Acha tu niende Kipande. Nitajua uko huko, hata nikilala nje ni sawa, lakini sitaki uingie katika hii shida. Sitaki ugombane na shangazi yako. Na sitaki ugombane na Nora.
Jenifa, basi kumbuka wewe mwenyewe ndo nieleza matatizo yako kwamba wewe hauna pa kwenda, na mimi nimejitolea tu kukupa msaada. Mimi naomba urudi ndani, shangazi nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Sijui umenielewa hapo.
Ataelewa kweli?
Mimi nitaongea naye, yule si shangazi namweza. Mimi nakuomba urudi ndani tu. Lakini sasa Jenifa, usilie namna hii, haya unajisababishia makasiriko tu. Sijui penye nielewa hapo.
Mimi nimekuelewa Kipande.
Sasa tunaendani basi. Mimi nimekuja kukuomba msamaha. Yule mwanamke sio mke wangu, yule ndo mboa nimempa msaada Nora. Naomba unielewe.
Hivi unaniona mimi sina akili, si ndio? Umenifanya mjinga kwako. Haujatosheka unakuja kunifanya mjinga nyumbani kwetu, si ndio? Hivi unaona mimi sina akili? Mimi Nora nimesoma. Mwanamke unalala naye kitanda kimoja unaniambia kindumbue.
Sasa Nora, jaribu kunielewa basi.
Are you serious? Ha.
Hakuna mtu akupendaye kweli akaja kukuomba msamaha isipokuwa ni mimi tu.
Una lolote, wewe ni mnafiki tu, naomba uondoke.
Kumbe amemfukuza. Mmeyatafuta wenyewe.
Yapi hayo tulioyatafuta? Hebu tuambie we naye, mbona unachelewesha mambo?
Yaani ni hivi. Jenifa nimemkuta anatoka kwa fundi viatu.
Ha?
Eyes contact. Macho kwa macho. Nimekutana naye.
Jenifa huyu huyu?
Kwa Konde Boy.
Yule Makonde.
Jenifa?
Huyo huyo nakwambia katoka mtoto jicho jekundu. Alafu anajipepea namna hii. Anajipepea namna hii. Sasa anataka kuvaa vijola yule. Kila anakishika na kifanya fanya hivi. Mara mzee kachukua na
Yaani Warda, ulijua tu yule mtoto tumtimue.
Umemwona tabia zake? Kama umji anaujua vizuri. Huu mkoa kaisha utembea wote kama vile anaujua. Watoto wa vijijini wanakurupuka wewe. Haya, tunashukuru rafiki yetu kutupa mbea huo mtamu tena unanoga.
Jamani, hata 200 sipati hapo.
Si wenyewe 200 tunaitaka.
Hata 100.
100 kwenda.
Kwa hiyo mbea wangu leo nimeuleta, nimetupa kwenye, nimepeleka jalalani.
We!
Ah. Umbea nao sometime moja unazingua. Mara ukipeleka sehemu unapewa, ukipeleka sehemu unanyimwa. Hasa hapa nimejitesa bure, nimetumia manguvu makubwa kuongea, afu hata 100 sijapewa. Ah. Sitaki tena umbea.
Niambie chochote mimi nifanye.
Naomba uondoke, sitaki kukuona.
Naona mimi siwezi namna hiyo kuondoka. Alafu songe kwa nguvu, mama atasikia.
Mama, si ndio? Leo hii ndio najali sana kuhusu mama. Kipindi napambana na hili penzi, lengo letu mimi na wewe twende sawa. Uliniona mjinga na kulala na wanawake wengine. Leo hii umeshaumiza moyo wangu, ndio unajua mama, si ndio?
Naona basi tusifikie huko, jaribu kunielewa.
Naomba uondoke. Ondoka.
Yule mimi ni ndumbue tu nimewapa msaada.
Naomba uondoke, naita mama. Mama!
Naona mbona sasa naona kwa hivyo sasa.
Mama!
No.
Naomba uondoke, nimekwambia.
Basi jaribu kunielewa.
Unisikizi ndio?
Naona basi.
Ah, mwanangu, huyu ndio yule binti yangu niliyokuambia.
Naam. Ah, Nora. Mbona hujaniambia kama ni mamako?
Ndiyo, ni mama yangu.
Mnafahamikiana?
Alikuwa mwanafunzi wangu na nilimsimamia vyema kwenye masomo yake, kwa hiyo namfahamu tu.
Basi kama ni hivyo, naomba niwapishe muweze kuongea wenyewe.
Hamna, hapana, shukrani. Mimi nikuombe ruksa kwa sababu nimekuja kupajua nyumbani, naomba niondoke.
Jamani, haraka haraka hivyo hata hujapata chochote.
Ah, shukrani, nimekuja kupajua nyumbani siku nyingine.
Ah, sijui upate hata juice kidogo.
Acha niwahi kwenye mambo yangu hivi, biashara zangu, si unajua.
Okay.
Haya.
Haya, karibu sana.
Haya, shukrani.
Unamwonaje? Umefurahi muone. Ah, hebu nenda basi kaandae andae chochote tupate kula.
Udogo. Mdogo wangu, nasikia upo sasa hivi kwa fundi. Naona na kijola kipya, umependeza mwenyewe. Mshona viatu shogangu, umekosa pa kwenda. 300 300. Umelizika nayo.
Hata wewe. Asa umeruka mkojo umekanyaga mavi. Si bora tu ungeungana na sisi, ungeenda huko kwa mabwana, ungejiuza kama sisi, si ungekuwa unapata hela hiyo. Yule fundi anakusaidia nini sasa?
Kwa siku anapata 300. Wewe unakula nini na yeye anakula nini sasa? Mbona unachekesha wewe?
Lakini dada zangu, fundi amenisaidia tu mimi na wala sio mwanaume wangu.
Dada zangu, fundi amenisaidia tu na wala sio mwanaume wangu. Akusaidie fundi wewe kama nani? Eh? Fundi akusaidie wewe kama nani? Fundi umekuja umemkuta fundi na sisi ndo tuliokufundisha kwa fundi kwenda kushona viatu. Eti fundi amenisaidia dada zangu. Atasaidia wangapi? Fundi mwenyewe anatafuta shilingi 300. Si bora ungekuja kujiunga kwenye kazi yetu inayopata hela, unatafuta hela, unapata riziki, kuliko kwenda kujikashi kwa yule kaka wa watu anajipatia 300 riziki ya kwake yeye, aanze kukulisha hata wewe. La, una taya.
Alafu unaona wenye watoto wenye visura vinaotia upole hii huyu. Watoto wa aina hii sio watoto wazuri. Yaani wanakuwaga na tabia mbaya. Alafu mambo yao chini chini. Usione hivi unanitolea mimi macho ya nini?
Lakini afu wewe ndo nilikwambia wewe toka mwanzo. Wewe ulisema oh, huyu ndo nimewaletea, mwenzenu alikuwa na nyendo zake naye mjini.
Dada zangu, sio hivyo mnavyodhania nyinyi.
Eh? Si unaelewa?
Fundi amenisaidia tu pale.
Wewe fundi akusaidie wewe kama nani wewe? Semaga fundi ni bwana wangu, ishajiokotea. Mkaka watu ashone viatu pale na tulikupeleka wenyewe pale kwa fundi, unaelewa? Tulikupeleka ukapeleka tu viatu siku mbili tatu umeshaliwa mzigo. Sasa bora ungekubali tu kuwa pamoja na sisi safari moja. Kipi ulichokikwepa? Umekataa kazi ambayo tunayofanya sisi, ukaenda kukaa kwa fundi. Fundi anakupa nini pale alipo? Anakupa nini? Msichana mzuri kama wewe umeenda kujikalisha kwa fundi.
Alafu wewe, hebu muone kwanza huyu mtoto ambavyo simpendi huyu. Yaani kione hapo sijui kinajikuta kinani. Toka hapa. Unatuchafulia, unajaza toka toka. Toka. Nenda nenda.
Unaonekana yale yote niliyokuambia hujatekeleza, si ndio? Na bado unaendelea kushindana na mimi. Wewe utaniweza mimi wewe?